Masu.
Wewe.
Masu.
Wewe.
Masu.
Wewe. Eh bwana ndo wewe.
Masu.
Mau.
Aise, muda mrefu sana kusema za ukweli yani.
Kwa nini unasema hivi?
Aise.
Na kweli kitambo.
Milima ndo pekee ambayo haikutani duniani, nimeamini.
Ni kweli. Ni kweli. Kwanza nimefurahi sana kukuona. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Au nishindi mimi.
Cha umuhimu zaidi ni uhai.
Aise.
Leta habari.
Habari sina ndugu yangu, nimefurahi sana kukuona. Umependeza sana.
Nashukuru.
Moja kwa moja sasa hivi wewe utakuwa ni mwanakwaya.
Umekosa.
Basi mtu wa matarumbeta.
Umekosa.
Najaribu cha mwisho.
Haya. Nimekupa mji.
Itakuwa unatoka kuvunja kamati.
Umekosa vyote.
Bwana acha ujinga.
Vyote umekosa.
Niambie bwana, mnatoka kumuozesha nani?
Umekosa. Utabiri wako umegonga mwamba. Daktari.
Wewe.
Daktari.
Wewe dokta.
Mimi professional. Daktari. Kipindi kile tulichoachana, basi nilienda zangu Uturuki, nikapiga kitabu, kafanya bachelor yangu ya daktari. Na nimesoma stomach, masuala matumbo, specialist in stomach, matumbo ya sio matumbo tulimadi, matumbo sio ya uzazi tu au ya kina baba na kina mama. Professional. Na nilienda Uturuki, nikaenda China, nikaenda India, nikaenda England.
No.
Nimezunguka ya.
Kwa ni dokta ambaye hujaoa, bachelor daktari?
Ni dokta nimeoa.
Lakini si bachelor?
Bachelor ni cheo cha elimu, yani bachelor. Kwa mfano mtu anaweza kuambiaje Bachelor of Arts with Education, yani wewe ni degree yako ya elimu.
Kwa hiyo bachelor ni degree. Kwa mtu anapokuja anaposema kwamba yeye ni bachelor, manake yeye ni degree.
Lakini kwa upande wa masomo sasa. Yaani usichukulie bachelor ambao unaozungumzia yeye. Kwa mfano kukwambia mimi nimesoma arts with education. Bachelor of Arts with Education. Yaani kasoma mambo ya elimu.
Kwa hiyo ndugu yangu umepanda ndege. Yani. Ndege mambo ya nchi za Ulaya, Scandinavia umetibua tibua kote huko.
Mr. Masu. Okay. It's not so bad if you can call me Divine Boy. Yeah. Divine Boy means many, yeah. Divine Boy. Okay. Any person who glorify God all time. Okay, see you. Okay, see you. Okay, don't worry. Yeah.
Mambo ya Uarabuni.
Hizo sio Kiarabu. Hiki ni Kiingereza. Hiki ni Kiingereza ila China kama kwamba China nilienda na nafahamu lugha ya Kichina, hata kusalimia unaweza ukaenda pale unakutana na mtu kwa mfano nimekuta kusalimiana kwao.
Kiingereza.
Iwaho ingesi Kichina. Hiki ni Kichina, hivi niko vizuri. Niko vizuri. Hapo niko vizuri. Kichina. Unaweza ukaenda pia India nimekaa pia.
India.
Nimekaa sana India nimekaa. India ukishafika pale.
Si daktari na India sawa sawa.
Kwa hiyo pale India pale mimi nimekaa na Kihindi najua. Zinde kimera ja dunia da da da.
Kihindi mimi mwenyewe akinipi shida, mimi najua Kama neno mmoja lao anasemaga madholondo si malunge chodo baiye bate bate kihena.
Kihindi. Kumbe unaweza Kihindi. Kweli. Unajua.
Najua, sema unajua kwa nini nimekijua? Nilikuwaga nakula sana pilipili udogoni.
Okay.
Nakula pilipili afu nakunywa maji mengi kwa Zinakuwa kama
zimeota. kwa hiyo pilipili zimeota na sasa ile nguvu inapopita inatoka.
Ndio kinatoka kihindi. Yani hautoi pilipili sasa unatoa kihindi.
Okay, zinde kipilipili kwa sababu si damu imeshikwa na maji. Yale maji sasa yanaingia katika blood.
Yani
capillary blood zinaitwa. Okay.
Na uwezo kukaa meza moja na kina Sandeo, akina Vinodikani nikaongea nao
tukaelewana. Kwa hiyo umekijua kwa ajili ya kula pilipili.
Pilipili nilikula nyingi udogoni.
Zilipita katika misuli capillary blood zinaitwa. Okay.
Ni kitu
sasa bwana, sasa ndo mimi sasa hivi niko free. Sawa, niko free.
Kwa hiyo
Nasubiri posti. Post government.
Posti yani Facebook huko kwenye Instagram huko.
serikali Post yani sehemu nitakayopangiwa na serikali. Sishamaliza mafunzo. Kwa hiyo sasa hivi hapa niko free. Sehemu ya kufanya kazi. Sasa hivi niko free. Kwa hiyo mimi sasa hivi wewe unachotaka unitafutie kazi. Nifanye kazi ya udaktari. Mi professional yangu so much. So much tofauti ya specialist ni so much. Kwa hiyo matumbo. Wakina baba, wakina mama. Yani mimi ni matumbo.
Yani Dr.
natibu matumbo.
Neutral.
Yani sasa hivi niko free.
Una engeng.
Kwa hiyo sasa mimi kama
hauna sehemu kuu maalum.
Bado. Posti bado. Posti zikitoka serikalini basi nitaenda kufanya kazi serikalini. Ila sasa hivi kwanza nipo nasubiria sasa.
Sasa hiyo sio kesi kubwa. Mimi nina shoga yangu.
Shoga yako.
Ehe. Anaitwa Samofi. Huyo ni shoga yangu huyo. Huyo anamiliki hospitali kubwa tu. Mimi nao uwezo wa kuongea kwa sababu ananisikiliza mimi. Tunasikilizana na tunaheshimiana. Mimi ninao uwezo wa kukufanyia mchakato ukakaa hapo.
Kwa hiyo uhakika.
Uhakika kabisa, usiwe na shaka.
Bwana nakutegemea.
Usijali kabisa.
Nakutegemea ndugu yangu.
Na wewe mwenyewe
usiniangushe bwana.
Yaani vile vitu vyako vya Uturuki kule Ufaransa vyote nataka vipige kwa Samofi.
Bwana usiogope. Usiogope.
Sawa ndugu yangu.
Usiogope kabisa.